Ila moja tu kati ya 12. Kwa Yesu, kwa nini alikuwa ana uhakika baada ya kuimaliza ile kazi alipofundisha miaka 3.5, anakufa msalabani, anafufuka, alafu anaambia ase, guys, kazi yangu nimemaliza. Hapa naomba Mungu, kazi yangu nimemaliza. Anaenda anakufa msalabani, anafufuka, anaambia msiondoke Yerusalemu, anaenda. Alikuwa na uhakika gani? Uhakika aliokuwa nao ni huu: pamoja kwamba ni punje ndogo, ila matokeo yake ni mti mkubwa, ni mti mkubwa. Matokeo yake ni mti mkubwa. Kuishi sio nyomi, ishi athari. Athari. Kwa sifa ya kwanza ndio anaongea kwamba uzaa kwa mti mkubwa kuliko mboga zote, sifa ya kimuonekano. Sasa mboga nyingi zina mbegu ndogo, lakini pia haziwi miti mikubwa. Mfano mbegu ya mchicha, mbegu ya ulezi, zote ni ndogo, zote ni ndogo, lakini haziwi mti mkubwa. Ndio maana Yesu hakuweza kutolea mfano, athari yake ni ndogo. Tutaangalia na athari nyingine, tunaangalia sifa moja baada ya nyingine. Kuna sifa kama 6 7. Sasa sehemu yote ambayo mti wa ufalme ulipopandwa ni sawa na punje ya haradali, ni muhimu kuonyesha matokeo. Popote pale ambapo wewe upo, wewe mtu wa ufalme ambaye unakupa ufalme kipaumbele, ambayo nuru iko ndani yako, sehemu yoyote lazima uonyeshe matokeo. Ndio maana asubuhi tunajifunza kuhusu nuru, kwa sababu nuru popote ilipo lazima itang'aa, inaleta athari. Nuru inaathiri giza. Sehemu nyingine Yesu anawaambia ninyi ni chumvi. Unafikiri unahitaji chumvi nyingi kuchachua mboga? Kidogo. Sasa wewe ukiona hamna matokeo kwenye eneo unaloishi, kwenye kazi unayofanya, kwenye biashara, ujue kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu anatamani sana ufalme uwe kama punje ya haradali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaniambia mwalimu, umejuaje kama ni nani? Kwamba aliangalia ni sifa ya kimuonekano. Angalia sasa. Ukimwangalia Yesu, wala kuangalia kwamba amezaliwa katika familia kwamba hiyo, katika familia ya kawaida tena wamini ndio alizaliwa Yesu. Alizaliwa familia ya kawaida kabisa, duni, na akazaliwa horini, very simple. Lakini angalia athari yake mpaka leo mimi na wewe tumeokoka. Kwa ishi sio umezaliwa wapi, sio wewe kabila gani. Athari, athari. Mimi nimezaliwa kwenye familia hata baba yangu hapo hamjui, mama yangu hamjui, familia moja ya kawaida sana, very ya kawaida. Lakini baada ya kujua athari ya ufalme wa mbinguni ndani yangu na impact, ndio maana nimefika mpaka huku. Why? Kwa sababu najua ufalme ukiwa ndani yako lazima uathiri watu wengine. Kwa Yesu amezaliwa familia ya kawaida kabisa. Maana kuna watu wanasemaga ningezaliwa familia fulani, wazazi wangu kwa hivyo, labda ningefanya mambo. No, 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 no. Hujajua tu ufalme wa mbinguni kwako unatakiwa uwe kama punje ya haradali. Mathayo 2:6. Mathayo 2:6 anasema hivi: nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda. Swali linakuja, na zuri tuko na wachungaji hapa, wao wana shule kubwa sana kuhusiana na Biblia na theolojia nzima. Tunakubaliana kwamba Israeli iligawanywa nchi mbili, ndio? Tunakubaliana hiyo, sio theolojia ngumu hiyo, kwamba kuna Israeli na Yuda, si ndivyo? Okay. Israeli yalibaki makabila mangapi? 10, si ndivyo? Makabila 10.
Alafu ukienda kwenye ramani sasa nzima, Yuda ni ndogo by location, by geography. Yuda sio kubwa, na ndio maana makabila mawili sio kubwa. Sasa mwandishi anakuja, hiyo Yuda yenyewe sio kubwa, alafu anasema nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, tayari mdogo. Anasemaje? Huu mdogo kamwe. Why huu mdogo kamwe? Wakati kijiografia ni ndogo, lakini nabii anasema huu mdogo kamwe. Anasema wewe sio mdogo kamwe. Anachohangaika nacho hapa, hangaiki na jiografia, anahangaika na matokeo. Ndio maana anamalizia hivi, kwa nini sio mdogo? Anasema hivi, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Impact, kwamba wewe usijidharau, wewe sio mdogo, ni mkubwa, kwa sababu matokeo yako atatoka mtu atatawala Israeli nzima. Kwa aongelee udogo kama ni punje, kwamba anakomaa na punje na sifa ya udogo, anakomaa na matokeo ya hiyo punje. Kuna watu wanajidharau kwa vile walivyo, kwa maumbo walionayo. Mungu hangaiki na umbo lako, anahangaika na matokeo. Anahangaika na matokeo. Anakwambia, anakuita kwa jina lako. Mariamu, wewe u mdogo kama hapa Tanzania, kwa sababu kwenye familia yako atokee mtu atakayeongoza nchi. Ndio tunachokiongea. Usijidharau. Imani yako, ufalme unapokuwa kama punje ya haradali, impact yake kubwa sana. Wengi mno wanajidharau. Nilivyogunduaga hivi, kati ya watu wanajiamini mimi mmoja wapo. Sababu it's not about my body. It's not about how I look. Sio namna ninavyotazamika. Sio namna ninavyoangalika, sina utege fulani hivi, kimbao fulani hivi. It's not about that. Matokeo ya ufalme wa mbinguni unapokuwa kama haradali ndani yangu. Mkiuchukua hivyo ufalme wa mbinguni kwa namna hiyo, mmeupa kipaumbele, mtasema kabisa Mungu anawaambia, ewe St. James, katika makanisa ya Arusha, huu mdogo kama is not about jengo, impact, athari, kwamba nataka muathiri sio tu Arusha na mikoa mingine na nchi nzima kwa ujumla. Sasa wengi tunakomana udogo, tunakomana uduni wetu, tunakomana Mungu anasikitika. Ndio maana nikamwambia ni wachache sana wana imani kama punje ya haradali. Ni maombi yangu Mungu akupe kuelewa ufalme wa mbinguni kwa namna ya punje ya haradali. That's my prayer. Bwana Yesu asifiwe. Simeeleweka kidogo. Ngoja tuangalie na sifa ya pili. Leo sasa tutaangalia pili. Alafu kesho tutaanzia hapo. Sifa ya pili ya punje ya haradali. Hii punje ya haradali huota na kuchipua mahali hata kuwe na magugu kiasi gani, yenyewe inaota. Yenyewe inaota. Kuwe na magugu pende. Kwa Yesu alikuwa na maana gani kusema ufalme wa Mungu unafanana na kama punje ya haradali? Alikuwa anaamini eneo lolote utakalokuwepo, eneo lolote utakalopandwa, utaota tu. Hata uzingwe kiasi gani utaota tu. Wewe kuwa na imani kama punje ya haradali, kuwa na ufalme wa mbinguni kama punje ya haradali, utaota, utamea tu. Kwa sababu ufalme unafanana na punje ya haradali. Mimi namuelewa, wanafunzi walimuelewa Yesu, walimuelewa sana kwa sababu walikuwa wanaijua punje ya haradali. Wanaielewa kwamba sasa pamoja na kuzikwa bado inaota.
Inapozidi kukua ndio tofauti na magugu unaonekana dhahiri. Ni moyo unapozidi kuzaliwa ndio wanasema usicheze na yule, ana Mungu yule. Unapozidi kukua ndio unazidi kutofautisha na wengine. Unataka kumshirikisha jambo hilo, habari achukui rushwa yule. Unapozidi kukua unazidi kuwa tofauti na wengine. Yesu ndio maana alikuwa na uhakika anaenda zake mbinguni. Ala, kuna watu 11 pale, 12 wanaoimani kama punje ya haradali, ufalme utasambaa. Utasambaa. Wala haihitaji watu wengi, inahitaji mtu mmoja ambaye atachukua ufalme wa mbinguni kama punje ya haradali. Hata angalia muonekano wake, ataangalia matokeo yake, hata angalia amezungukwa, amesongwa kwa kiwango gani, ataota tu. Bwana Yesu asifiwe. Ataota tu. Yaani kuna watu unakuwa umezungukwa na watu wasiojua Mungu na wewe peke yako unamjua Mungu, lakini bado unapaswa kukua. Bado unapaswa kukua. Mungu wakati nakuja chuo, nilikaa chumba ambacho peke yangu nimeokoka. Peke yangu. Alafu cha kwangu na opposite wote ni walevi na watu wa wanawake. Wote. Kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili ni watu wa klabu, wote wanabaki.